Huu ni mwendelezo wa ziara zangu ambazo tunakutana na wadau mbalimbali wa sanaa, na kama ambavyo tumewaahidi wadau wa sanaa kwamba nitapita kukutana na wadau mbalimbali, kuzungumza nao, kujua changamoto katika sekta hii ya sanaa na kuona namna ya kutatua kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuagiza. Kwa hiyo leo nilikuwa hapa, nimejionea hali ya namna ambavyo sanaa inaendeshwa hapa, mifumo ya kidijitali ya kisasa kabisa ambayo imewekwa hapa. Lakini kikubwa ni namna ambavyo tunadhamiria kuwaunganisha wasanii kuwa kitu kimoja, na dhamira ya serikali ya kuhakikisha kwamba inanyanyua sanaa. Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa sana, ametoa fedha nyingi sana kwenye sanaa. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza hapa namna ya kuwa kitu kimoja katika sanaa, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya, na kikubwa kuendeleza mapinduzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayadhamiria katika sanaa. Dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba sekta zetu hizi zinatoa ajira kwa zaidi ya 80%, ajira rasmi na zisizo rasmi. Tunafikaje huko? Ndio kazi hii ambayo tunaifanya sasa ya kukutana na wadau. Leo tumeanza hapa kukutana na Diamond, lakini tunaendelea, ziara hizi zinaendelea. Tumekutana na wadau wa sekta ya filamu, tunaendelea kukutana na wadau wa sekta ya sanaa ili kujua changamoto, na sisi kama serikali tumewapa uhakika kabisa kwamba kipindi hiki tutakuwa karibu sana kuliko wakati wowote, kuhakikisha kwamba zile changamoto zao tumezitatua na tumeziweka sawa, ili kila mmoja wetu afurahie sanaa na sanaa iwe ni nguzo ya ajira hapa nchini.
Kiukweli sana kipekee ningependa sana nishukuru serikali kwa juhudi kubwa sana ambazo hakika sasa hivi sio za kuzungumzwa tu, zinaonekana katika kuhakikisha kwamba sanaa zetu zinazidi kupelekwa mbali. Mfumo mzima wa kisanaa kuhakikisha kwamba wasanii na sanaa yote kwa ujumla inapiga maendeleo makubwa sana. Shukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Mchengerwa kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukaa ofisini labda akafanya mambo yake pale, lakini anaonesha kabisa kwamba ana nia na hili jambo. Umeona, sio mtu ambaye amekaa tu ofisini, mtu ambaye anakutana na wadau tofauti tofauti, kuonesha nia thabiti ya kuona anafanya vipi sanaa yetu ikue. Na mkuu, mimi nakupongeza kwa sababu ni viongozi wachache wanaweza kufanya hivyo. Tangia siku ya kwanza mimi nakumbuka tunazungumza, pata bahati ya leo sisi tumebahatika leo kukupata hapa ofisini kwetu. Najua na majukumu mengi sana, lakini yote katika kuhakikisha kwamba sanaa zetu zinavuka mbali. Na unaongea kauli ya kwamba uko katika lengo la kutuunganisha, kuhakikisha kwa mambo yanaenda mbali na sanaa inafika mbali. Utuvumilie hii wizara yako unayoiongoza kidogo katika kujenga kwake kidogo tofauti kidogo na wizara zingine, lakini ndio kukua kwake na ndio changamoto mbalimbali, lakini tunaamini tumepata mtu sahihi na tunakuomba Mwenyezi Mungu akusaidie, tunamwomba Mwenyezi Mungu akusaidie uweze kuyafanikisha zaidi, na mwanzo ulioanza nao mzuri sana, changamoto za hapa na pale utuvumilie, ndio katika lengo. Kiukweli sana kipekee ningependa sana nishukuru serikali kwa juhudi kubwa sana ambazo hakika sasa hivi sio za kuzungumzwa tu, zinaonekana katika kuhakikisha kwamba sanaa zetu zinazidi kupelekwa mbali. Mfumo mzima wa kisanaa kuhakikisha kwamba wasanii na sanaa yote kwa ujumla inapiga maendeleo makubwa sana. Shukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Mchengerwa kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukaa ofisini labda akafanya mambo yake pale, lakini anaonesha kabisa kwamba ana nia na hili jambo. Umeona, sio mtu ambaye amekaa tu ofisini, mtu ambaye anakutana na wadau tofauti tofauti, kuonesha nia thabiti ya kuona anafanya vipi sanaa yetu ikue. Na mkuu, mimi nakupongeza kwa sababu ni viongozi wachache wanaweza kufanya hivyo. Tangia siku ya kwanza mimi nakumbuka tunazungumza, pata bahati ya leo sisi tumebahatika leo kukupata hapa ofisini kwetu. Najua na majukumu mengi sana, lakini yote katika kuhakikisha kwamba sanaa zetu zinavuka mbali. Na unaongea kauli ya kwamba uko katika lengo la kutuunganisha, kuhakikisha kwa mambo yanaenda mbali na sanaa inafika mbali. Utuvumilie hii wizara yako unayoiongoza kidogo katika kujenga kwake kidogo tofauti kidogo na wizara zingine, lakini ndio kukua kwake na ndio changamoto mbalimbali, lakini tunaamini tumepata mtu sahihi na tunakuomba Mwenyezi Mungu akusaidie, tunamwomba Mwenyezi Mungu akusaidie uweze kuyafanikisha zaidi, na mwanzo ulioanza nao mzuri sana, changamoto za hapa na pale utuvumilie, ndio katika lengo na nia nzuri ya kufanikisha mambo yafike mbali zaidi. Asante sana na usituchoke. Unapoona tunateleza utusamehe. Naam, na kwa kipekee naomba nirudie tena na nisisitize tena niongeze tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tunajua ana majukumu mengi makubwa sana. Ana mambo mengi ambayo anaweza anatakiwa ayafanye, lakini miongoni mwa vitu ambavyo anavifanya Ameamua sana kututazama wasanii na kuhakikisha kwamba anatunyanyua sanaa yetu ifike mbali. Tumeona arena zile mbili ni jambo ambalo tumelipigia makelele muda mrefu sana. Mwenyezi Mungu kampa nguvu, anatufanyia. Watu wamelalamika kusema swala mirabaha imeanzishwa, tumetaka masuala tuzo yameanzishwa, na tunaamini kadri siku zinazozidi kwenda zitazidi kuboresheka na tuzidi kufurahia. Mwenyezi Mungu ampe nguvu Mheshimiwa Rais, azidi kumlinda na serikali yake yote, ili mambo yetu yazidi kwenda kuwa mazuri zaidi. Mkuu, nakushukuru sana. Asante sana.
Huu ni mwendelezo wa ziara zangu ambazo tunakutana na wadau mbalimbali wa sanaa, na kama ambavyo tumewaahidi wadau wa sanaa kwamba nitapita kukutana na wadau mbalimbali, kuzungumza nao, kujua changamoto katika sekta hii ya sanaa na kuona namna ya kutatua kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuagiza. Kwa hiyo leo nilikuwa hapa nimejionea hali ya namna ambavyo sanaa inaendeshwa hapa, mifumo ya kidijitali ya kisasa kabisa ambayo imewekwa hapa, lakini kikubwa ni namna ambavyo tunadhamiria kuwaunganisha wasanii kuwa kitu kimoja na dhamira ya serikali ya kuhakikisha kwamba inanyanyua sanaa. Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa sana, ametoa fedha nyingi sana kwenye sanaa. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza hapa namna ya kuwa kitu kimoja katika sanaa, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya, na kikubwa kuendeleza mapinduzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayadhamiria katika sanaa. Dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba sekta zetu hizi zinatoa ajira kwa zaidi ya 80%, ajira rasmi na zisizo rasmi. Tunafikaje huko? Ndio kazi hii ambayo tunaifanya sasa ya kukutana na wadau. Leo tumeanza hapa kukutana na Diamond, lakini tunaendelea, ziara hizi zinaendelea. Tumekutana na wadau wa sekta ya filamu, tunaendelea kukutana na wadau wa sekta ya sanaa ili kujua changamoto, na sisi kama serikali tumewapa uhakika kabisa kwamba kipindi hiki tutakuwa karibu sana kuliko wakati wowote kuhakikisha kwamba zile changamoto zao tumezitatua na tumeziweka sawa, ili kila mmoja wetu afurahie sanaa na sanaa iwe ni nguzo ya ajira hapa nchini.
Kiukweli sana kipekee ningependa sana nishukuru serikali kwa juhudi kubwa sana ambazo hakika sasa hivi sio za kuzungumzwa tu, zinaonekana katika kuhakikisha kwamba sanaa zetu zinazidi kupelekwa mbali. Mfumo mzima wa kisanaa kuhakikisha kwamba wasanii na sanaa yote kwa ujumla inapiga maendeleo makubwa sana. Shukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Mchengerwa kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukaa ofisini labda akafanya mambo yake pale, lakini anaonesha kabisa kwamba ana nia na hili jambo. Umeona, sio mtu ambaye amekaa tu ofisini, mtu ambaye anakutana na wadau tofauti tofauti, kuonesha nia thabiti ya kuona anafanya vipi sanaa yetu ikue. Na mkuu, mimi nakupongeza kwa sababu ni viongozi wachache wanaweza kufanya hivyo. Tangia siku ya kwanza mimi nakumbuka tunazungumza, pata bahati ya leo sisi tumebahatika leo kukupata hapa ofisini kwetu. Najua na majukumu mengi sana, lakini yote katika kuhakikisha kwamba sanaa zetu zinavuka mbali. Na unaongea kauli ya kwamba uko katika lengo la kutuunganisha, kuhakikisha kwamba mambo yanaenda mbali na sanaa inafika mbali. Utuvumilie hii wizara yako unayoiongoza kidogo katika kujenga kwake kidogo tofauti kidogo na wizara zingine, lakini ndio kukua kwake na ndio changamoto mbalimbali, lakini tunaamini tumepata mtu sahihi na tunakuomba Mwenyezi Mungu akusaidie, tunamwomba Mwenyezi Mungu akusaidie uweze kuyafanikisha zaidi, na mwanzo ulioanza nao mzuri sana, changamoto za hapa na pale utuvumilie, ndio katika lengo na nia nzuri ya kufanikisha mambo yafike mbali zaidi.